Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti ambapo tunaangazia maswala ya maji. Na hapo jana Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC iliwataka magavana kujukumika katika kuhakikisha kwamba kampuni za maji zinasimamiwa na serikali ya kaunti na sio watu binafsi ili kuhakikisha mapato hayapotei. Hebu tusikize taarifa hii iliyoandaliwa na Mary Mwoki.
Kamati ya Seneti ya Uwekezaji wa Umma imetoa tahadhari kuhusu utata unaohusu umiliki na uendeshaji wa kampuni za maji nchini. Kamati hiyo imekosoa serikali za kaunti kwa kushindwa kutekeleza wajibu wao wa usimamizi katika huduma za maji na kuwataja baadhi ya maafisa wakuu wa kaunti kwa kushirikiana na matapeli. Kamati hiyo imeitaka tume ya EACC kuanza uchunguzi kuhusiana na swala hilo. Hayo ni kufuatia ripoti iliyotolewa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aliyefichua kuwa licha ya kuwa chini ya serikali za ugatuzi, kampuni za maji katika kaunti nyingi zingali mikononi mwa wamiliki wa kibinafsi. Uchunguzi wa awali wa EACC unaonyesha kuwa kampuni hizo hazilipi makato ya kisheria kwa vyombo husika, jambo linalogharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 1 katika mapato yaliyopotea.
The failure to submit the statutory deductions, and these are deductions here in relation to monies payable to KRA, NSSF, NHIF, and also pension. Failure to submit this money, despite having deducted the same from employees, continues to cause long-standing pending bills.
Baadhi ya kaunti ambazo zimetajwa kwa ubadhirifu na ufisadi ni Wajir, Murang'a, Nairobi na Taita Taveta. Katika kampuni ya maji ya Wajir Limited, kaunti hiyo imekosolewa kwa kukosa kufuata sheria na taratibu za uajiri na kuwaajiri wafanyikazi 521 bila kufuatia taratibu hizo. Kamati ya Seneti imeitaka EACC kuanza uchunguzi kuhusu kupotea kwa fedha za umma kupitia kuajiri kwa zaidi ya wafanyikazi 500. Kaunti ya Murang'a pia ni mojawapo ya kaunti ambazo umiliki na usimamizi wa huduma za maji uko mikononi mwa wawekezaji wa kibinafsi. Umiliki wa kampuni 4 kati ya 5 za maji Murang'a ziko mikononi mwa watu binafsi, licha ya kwamba zinapaswa kuwa chini ya kaunti na mapato yanayotoa hayaendi kwa serikali za kaunti. Kampuni hizo ni kampuni ya Muwasco, kampuni ya Muswasco, kampuni ya Mwesco, kampuni ya Gatamathi, kampuni ya Gatanga ambayo ndiyo pekee inayomilikiwa na serikali ya kaunti ya Murang'a. Kamati hiyo ya Seneti iliongezea kuwa baadhi ya kampuni za maji zilianzishwa na kufadhiliwa kupitia fedha za umma na serikali za manispaa, lakini bado hazijahamishwa kwa kaunti. Kampuni ya maji ya Nairobi pia inachunguzwa kuhusiana na madai ya kutoweka kwa shilingi milioni 39 za leseni. Kampuni ya maji ya Taita Taveta pia inachunguzwa kwa kutoa malipo pasi na kuzingatia sheria zilizoko na inatuhumiwa kulipa wakurugenzi wake zaidi ya shilingi milioni 1.200,000 kwa njia isiyofaa. Tume ya EACC imewaandikia barua magavana wote 47 ikiwataka kuchukua hatua za kuzuia ufujaji zaidi wa pesa za umma.
We have issued a communication asking the governors to take up the responsibility of ensuring that the ongoing theft of public funds and the mismanagement of the water and the sanitation companies is tamed.
Tume hiyo inawataka magavana kuwasilisha mpango wa kupunguza ubadhirifu na ufisadi katika kampuni za maji na pia kutoa taarifa za utekelezaji kufikia miezi 4 ya kwanza ya mwaka wa kifedha wa 2023 na 2024. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Na baada ya taarifa hiyo ya Mary Mwoki, Joan, umesikiza hiyo taarifa na pia umesikiza zile jumbe ambazo tunapata hapa. Kwa mtungi mmoja mtu ananunua kati ya shilingi 15 hadi shilingi 25. Na nikifanya tu hesabu za haraka, kama mtu anatumia mitungi mitano, mmoja shilingi 20 kwa siku, basi kwa mwezi anatumia shilingi 2800. Kama ananunua mtungi kwa shilingi 25, basi kwa mwezi anatumia shilingi 3500. Kwa nini maji ni ghali mno haswa kwa wale ambao wananunua maji kwa mitungi ikilinganishwa na wale ambao wanalipia maji yanayoingia nyumbani?
Swali nzuri hilo, Mashirima. Unapata kwamba sisi ambao tunapata maji nyumbani ni kwa sababu inatoka kwa water utilities ambazo nchini ziko karibu 90, 94 ambazo zinakuwa regulated na WASREB. Na kwa vile wanakuwa regulated, inamaanisha tariff ikipitishwa ni zote utilities zinafaa kutumia hizo tariff. Lakini sasa wale ambao wanachota maji kwingine ama kununua kwa water vendors, unapata kuwa hawajakuwa regulated. Na ni vizuri sana tuko na MCAs wetu hapa ambao watatuambia wanafanya kipi kuhakikisha kwamba inakuwa regulated. Kwa sababu until kukuwe na regulations kugovern how water vendors, watu wataendelea kununua maji kwa pesa nyingi sana.
Naam.
So dawa ni regulation.
Aha.
Alafu pia kwa hiyo story ambayo tumesikiza wakati huu, kuna issue na governance. Unapata kuwa water issues are governance issues. Na mpaka tuweze kutame the issue of governance, tutazidi kuwa na shida ya maji. Na sisi kama KEWASNET pale tuna promote what we call transparency, accountability na kuensure kuwa citizens wana play what we say public participation. So mpaka tukuwe na transparency, tuwezi pata investments kwa maji.
Naam.
Tayari investments kwa maji iko kidogo. Alafu tukikosa transparency na hizi governance issues, tutaendelea kuumia. So ningesema issues za maji ni governance issues na tunahitaji regulations kuhakikisha kuwa hata yule ambaye anapata maji kutoka kwa mkokoteni ikuwe ni bei ambayo iko regulated. Otherwise kila siku mtu ataamka akiamua ni pesa ngapi analipisha hiyo siku, mwingine atalipisha 50, mwingine 100, na unajua tayari Wakenya wanaumia kwa sababu ya economy. So utapata kina mama, kama naweza peana mfano kwa African setup, kazi ya kuchota maji ama kutafuta maji ni nani? Mama ama msichana. Na sasa kama maji imekuwa ghali mno, utapata kina mama wataumia sana na watatafuta njia zingine za kulipia maji.
Naam.
Tutazungumzia hiyo baadaye.
Ehe. Ehe. Edwin, Murang'a ulitangulia kwa kusema kwamba iko na mito mingi, kwa hivyo kidogo hakuna shida ya maji. Lakini kuna baadhi ya watu hapo wanasema kwamba kwa ground mambo ni tofauti, maana mito ipo lakini sio kila mtu anapata maji nyumbani kwenye mfereji. Na ilhali wakati huo huo EACC pale inataja kwamba katika kaunti ya Murang'a kampuni 4 kati ya 5 ziko na watu binafsi. Je, hili ni jambo ambalo mmeliangazia katika bunge la kaunti ya Murang'a?
Naam, wacha niseme ni ukweli kama vile nitagua nikasema ya kwamba ukweli kwetu kuna mito na kuna milima, kwa hivyo sio kila mahali ambapo kuna maji. Na nikasema kama eneo langu la bunge mahali naishi kunaitwa Mathioya. Mathioya ni mito. Kwa hiyo eneo inaitwa Mathioya kwa sababu kuna mito hapo inaitwa River Mathioya. Kwa hivyo pande hii ni Mathioya na pande hii ni Mathioya. Kwa hivyo kwetu tuseme maji, tuseme mito iko. Hata unaweza ukasema ati ile maji watu wa Nairobi wanatumia na wengine inatoka tu kwa Murang'a Gatakaini inaletwa hapa. Kwa hiyo tukitaka kusema mambo ya maji Murang'a kweli maji iko. Lakini kama vile mwenzangu amesema ni njia tu ya kuregulate matumizi ya hii maji. Regulation tu ndio inasaidia hapa. Na kama MCA na vile vile kama mwenyekiti wa kamati ya maji ya Murang'a County, naweza nikasema hivi, mimi nitazingatia hasa sana sana mambo ya sheria. Nikiripotia vile kama vile imetangazwa pale vile kuredea jana katika ile mambo ya EACC na mambo kama hayo. Niseme kwetu Murang'a County, gavana mwenyewe tuliandika, tuko na kamati ya maji, tuliandikia water service providers mabarua. Tukaambia hizo kampuni zao because ni tano kama vile imesemekana hapa. Kuna Muwasco, Muswasco, kuna Gatamathi ambayo mimi nanipatia maji Gatamathi, na ingine inaitwa Murang'a West. Na hii zote tuliandikiwa barua zikaambiwa kwamba inapofika tarehe 30 wawe wamebadilisha shareholding zao, sitoke kwa private ziingie kwa public company ambazo zitakuwa management itakuwa ni county government. Na kulingana na sheria inasema ya WASREB, kama unajua vile tunajua kwamba maji Kulingana na sheria yetu, Water Act section number 63 inasema ni jukumu la kila mwananchi apate maji na maji safi. Vile vile tukiongelea sehemu ya 77 hii ya Maji Act inasema nayo that serikali ya ugatuzi ya county government siko na jukumu la kuhakikisha kwamba maji yote iko chini yao. Kwa hivyo hao wote service providers wote wanatupatia maji ni lazima wawe wa license na WASLEB, na vile vile wawe shareholding zao zote zitoke kutoka vile wanasema wenyewe ziingie kwa county.
Na ilikuwaje kwamba hizi kampuni zilifika kwenye mikono ya kibinafsi,
Wacha niseme kutoka pale mwanzo, before ugatuzi uwe, kulikuwa vile nimesema, kulikuwa na municipalities, vile municipal hizo zilikuwa zinaongoza.
zile manispaa?
Na wakati huo zile kulingana na vile nimesomea, nimeelewa mambo ya maji ya vile ilikuwa naendelea wakati huo, maji ilikuwa inachukua hizi kampuni kama zile nimetaja za kwetu huko Murang'a, municipal ilikuwa inawapatia kama guarantee ya kwamba you manage that water by guarantee. Hata kama zingine kama trust, kama ile ya Gatanga vile imefanya, ilikuwa ni kama trust. Yani nyinyi tumempatia hii maji, mwe mnaokota, mnalipisha hiyo maji, lakini mnatusimamia tu. Sisi hatuko pale, lakini nyinyi ndio mnatusimamia sisi wenyewe. Sasa hiyo kitu, hiyo powers walikuwa wamepatiwa ya kufanya kabo kama ikakuwa abused hata wakati wa leo. Na ndipo sasa serikali hii ya ugatuzi ya devolution serikali ikakuja na hii act ya 2016 ambapo ikakuwa na authority ya kusema ya kwamba kutoka wakati huu hii maji hamtakuwa mna manage vile mnafikiria. Kwa hivyo sasa itakuwa na manage na kampuni na authority inaitwa WASLEB.
Naam.
Na sasa WASLEB ikasema ya kwamba hata kama ni hivyo, na nyinyi mnapopata leseni ya maji ni lazima mconvert shareholding zenu kutoka kwa watu binafsi vile kama vile muko muzipeleke kwa county government, ile kila mtu aenjoy hii maneno.
Naam.
Na sasa hiyo ndio maneno sasa iko wakati huu, na hiyo ndio shida tuko nayo, na kama vile mwenzangu amesema tunafuatilia tu. Kwangu niseme hivi, pale Murang'a nimeitwa mikutano mitatu tayari kama chair wa maji, na nimeitwa na Gatamathi Water ambao tuliwaandikia barua tukawaambia ni lazima mbadilishe hiyo ule umiliki wenu wa kibinafsi uingie kwa umiliki wa county.
Ule umiliki wa kaunti.
Lakini walipoita katika, walikuwa kwa ile mkutano walisema hawatafanya hivyo. Kwa hivyo walikataa. Tukaenda kwa ingine ambayo inaitwa Muasco, Murang'a Water. Vile vile nayo ikasema ya kwamba haitabadilisha, itakaa vile vile ilivyo.
Lakini kuna sheria. Kwa hivyo mnafanya nini?
Yes, sheria iko.
Mnachukua hatua gani?
Tulikuwa tumempatia mpaka tarehe 30 ambayo hajafika bado. Labda hata kama walikuwa wameitana mikutano yao, tunangoja tarehe 30 ifike.
Naam.
Kutoka hapa kamati la maji, kamati ya maji na gavana wetu, tuko na mipango ambayo tuko nayo, kwa sababu ni lazima watu wafuate sheria vile ilivyo.
Naam. Aha. Bila shaka. Hebu tuelekee sasa katika kaunti ya Kisii tuweze kusikia ni vipi ama hali ya maji iko vipi katika kaunti ya Kisii, na bila shaka ni mojawapo ya kaunti pia ambazo zilitajwa kuhusiana na kwamba kampuni za kusambaza maji ziko mikono ya watu binafsi. Crispin.
Na Mashirima, ulivyosema, nipo katika eneo la Menyinkwa viungani mwa mji wa Kisii, ambapo niko hapa na wananchi kutoka maeneo mbalimbali katika eneo hili la Menyinkwa, na wengine wamefika hapa wakiwa na vibuyu hivi ili waweze tu kutujengea taswira jinsi hali ilivyo katika kaunti ya Kisii. Nataka tu kuwapa nafasi kwa sababu wanasema kwamba licha ya eneo hili kuwa na mabomba ya kusafirisha maji, wengi bado wanaendelea kupata tabu kupata bidhaa hiyo muhimu. Nataka kuzungumza na huyu mama hapa, tutuambie unaitwa nani, alafu tuambie hali ikoje unakoishi. Je, unapata maji kutoka kwa ile kampuni ya usambazaji maji mjini Kisii ama kaunti ya Kisii ile ya Gwasco?
Naam, kwa majina ni Florence Kwamboka kutoka hii sehemu ya Menyingwa. Sisi kama wakaaji wa Menyingwa tumeishi mahala hapa bila maji, na maji tunanunua kibuyu moja shilingi 20 na wengine wanakuuzia shilingi 30, bali ofisi ya maji iko tu hapa hapa karibu, na wakati unataka maji kuna figa yenye wanakupea, alafu wanakuwekea mapai, wanakufanyia piping. Sasa tuko na mapaipu, tuko na mababu, lakini maji hatujaiyaona.
So, ili kupata maji mnapaswa kufanya nini katika eneo?
Ili tupate maji, wacha tu waziri akafanye heshima zake ili atusaidie sisi kama wamama kwa kutupea hiyo maji kila siku, tupate tu riziki ya maji kila siku, tusiwe tukinunua maji.
Asante. Ninaye bwana mwingine hapa. Ninaye bwana mwingine hapa ambaye ni anafanya kazi ya kusafirisha ama kusambaza maji kwenye hoteli mbalimbali katika eneo hili. Tuambie unaitwa nani, alafu kwanza wewe unatoa maji yako wapi?
Maji inaitoa kilomita 1 kutoka hapa, alafu kufika hapa naiuza kwa mbao. Sasa maji, ofisi ya maji iko hapa tu karibu, lakini maji hatuioni. Mtoni kuna chamu. Sasa pipe zimepita hapa karibu, lakini maji hatuipati hivi hapa hivi karibuni. Sasa tunaomba ili mheshimiwa wetu waziri wa maji afanye heshima zake, aweke mapaipu hapa na tuwekee maji ili watu wasumbuke sana.
Asante sana. Maoni yako ndugu?
Kwa majina naitwa Daniel, niko hapa maeneo ya Minyingwa. Hii issue ya maji tumekaa nayo sana kutoka sijui tuseme namna gani. Maji yetu ya Itingi kwa hapa Kikati ndio maji inatoka, but hatuelewi maji wakati natoka Kikati inaendanga wapi. Sasa watu wa Kisii, mji wa Kisii hatuna maji kabisa. Kama kuna mahali maji inastahili kukaa ni Kisii, lakini kwa sasa hatuna maji. Tunaomba tu serikali itie manani tupate maji watu wa Kisii, hata wewe tutasumbuka. Kibuyu itaweza fika kitu kama shilingi 50.
Nyinyi mnatoa maji yenu wapi?
Sasa tunatoa maji yetu mtoni, na ukiamkia kwenda mtoni utaenda asubuhi, utapiga laini hadi saa 7 ndio ukuje kuchota, ukuje kuleta maji.
Kwa majina naitwa Brian Nyamweya, ni mkazi hapa Minyingwa. Mimi issue ya maji namuomba Mama County. Mama County ilichaguliwa akasema atatoa mabibi zetu watatoa vibuyu kwa kichwa. Lakini hatujaona vibuyu ikitolewa kwa kichwa kwa sababu mabibi bado wanaendelea kubeba vibuyu. Mimi namuomba Mama County kwa sababu anasimamia maneno ya maji. Isikuja hapa, anakuja hapa Kisii wanasema tuko na kampuni ya maji ambayo hiyo kampuni ya maji hakuna maji inatembea hapa Kisii. Tunasikia wanasimama kwa runinga wanasema tumefungua maji Kegati, lakini hiyo maji ya Kegati hatujui ni wa Kisii gani wanaitumika. Kama sisi wakaji wa Menyingwa hapa sehemu ya kwenda Utamba, Nyaura, Bible zimepita hapa lakini maji hakuna mtu anakunywa maji. Ukitaka kuchunguza toka nje utume watu wako uchunguze hiyo maji inatoka Kegati ni akina nani wanaitumika na Wakisii wangapi wanaitumika, kwa sababu sisi hatutaki kudanganya, tuko na maji. Kama sio mvua ambayo inanyesha, sisi tunangojea mvua, tunategemea mvua. Kama mvua hakuna, hakuna maji. Sasa sisi Wakisii tuangalie nyumba ndio zimejengwa mingi, kwa sababu nyumba zimejengwa mingi, uangalie venye wataweka maji ya babi.
Asante sana.
Naomba Gavana Simba Arati, Mheshimiwa Tonya Toto waangalie maneno ya maji. Siwe wanasema tumefungua kampuni kubwa huko Kegati lakini hakuna maji. Hiyo ndio
Naam, shukrani sana. Mashirima, pia kabla ya kuzungumza na wananchi hawa, tulikuwa tumetafuta waziri wa maji katika kaunti ya Kisii Ronald Nyakweba na vile vile afisa ama mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo ya Gwasco, japo walisema kwamba kutokana kwamba kuna mkutano ambao ulikuwa unafanyika nje ya kaunti hii, kwa hivyo hawangeweza kuhudhuria mahojiano yetu siku hii ya leo. Kwa hivyo umesikia tu hisia mseto tu kutoka kwa wananchi wakisema kwamba wangali wanataka serikali hususan ya kaunti ya Kisii kuingilia kati swala hilo ili wenyeji waweze kupata bidhaa hiyo muhimu. Kwa hivyo kwa sasa nitakuwa nikipisha wale wenzetu kutoka maeneo ya Samburu ambao pia wamezungumza na wenyeji wa kaunti hiyo waweze tu kutuelezea tu wakazi wa Samburu wanazungumziaje kuhusu mada yetu kuu siku hii ya leo.
So Dkt. Mashirima Kapombe, tunakujia moja kwa moja toka gatuzi la Samburu kudadavua swala zima la uhaba wa maji ambao unakumba baadhi ya kaunti nchini. Hii ni kufuatia ripoti ya kamati ya bunge la Seneti kuhusiana masuala maji kuweza kuashiria kwamba pana ufisadi, pana ubadhirifu wa fedha unaokumba makampuni ya usambazaji maji nchini katika kaunti 47. Na kwa sasa tutakuwa tunasema naye meneja mkurugenzi wa kampuni ya Sawasco inayojukumika na usambazaji maji katika kaunti hino ya Samburu, kuweka wazi tupo wapi kama kaunti kuhusiana na masuala mazima ya usambazaji maji na uhaba wa maji. Mwanzo anajitambulisha, alafu tunaingia moja kwa moja katika kudadavua swala hili zima.
Kwa majina naitwa Paul Ringatu ambaye ni mkurugenzi mkuu ya Samburu Water and Sanitation Company. Nikiongea kuhusu Maralal water supply na hata urban areas zingine, tuko chini ya 50% kwa wale ambao wako na connected water supply. Kwa sababu tukilinganisha hapa Maralal, because we produce on daily basis About only 1 million liters of water, but the demand is 7 million. So which means the deficit is 6 million.
Mnafanya nini kuona kwamba mnaweza kukabili uhaba huu wa maji?
So there are really good plans. The county government, County Integrated Development Plan, has focused to address water shortage in the county. We have got the ongoing plan to complete Yamo Dam, which in a big way will address substantially water shortage in Maralal town. And this is the same for other towns, and this is also the same for other communities living in rural areas.
Ninyi binafsi mnakabili vipi ufisadi katika kampuni yenu ya kusambaza maji?
Tumeweza kuona kwamba kuna bypasses, watu wanaekea mita, wanaharibu, wanataka kupata maji for free, ama kudisrupt zile records ya meters. Tumeweza kuona pia hata customers wana attempt ku collude na workers, zile records zisipatikane na maji ipatikane for free. And all these are chances of corruption if not sealed. We look forward to digitalize our system as a way of dealing with corruption.
Na Mheshimiwa Kapombe huyo ni meneja mkurugenzi wa kampuni ya usambazaji maji katika gatuzi hili la Samburu SAWASCO, na ameweka mikakati, ameibua masuala yanayokumba sekta hii ama kampuni hii, ikiwemo ule udanganyifu, baadhi ya wateja wataki kulipa maji, baadhi ya wateja wanatumia mbinu za mkato au njia za mkato kuweza kupata maji. Mianya hii ndio inayopelekea kampuni hizi kupoteza maelfu ya pesa, mamilioni ya pesa, na anakiri kwamba wanaenda kuziba ufa kabla ya kujenga ukuta. Kwako Mashirima Kapombe.
Frederick, hebu tueleze ni mikakati gani katika bunge la kaunti ya Nairobi mumeweka kuhakikisha kwamba haya matatizo ya maji katika baadhi ya sehemu za Nairobi inatatuliwa kikamilifu?
Kitu ya kwanza, tukilinganisha hapo awali na saa hii mahali tuko katika maji ya mambo ya maji, cases kama zile za korela na nini na nini imepungua sana kwa sababu tuko na hizo water bowsers ambazo ni za county government zinapeleka maji kwa vijiji, na pia tunagoja tuone kama sekta ya maji inaweza come up na regulations. At least tujue wale vendors wa maji, kuwe na system kama ya Uber, ati gari yako ikihitajika kupeleka maji Citizen, mtu inarequestiwa na kama Uber inaleta maji. Hiyo maji, hiyo sekta inajua, sekta ya maji inajua hii gari ilichota maji wapi, isiwe ilienda ikachota kwa mtaro ikaletea watu.
Naam.
Jambo lingine ni wale ambayo wanauza kwa hiyo maji kwa mitungi, cause ile maji ambayo wanauza ni ile ambayo wamepewa na Nairobi Water. Na kuna wakati moja Mheshimiwa Waithera, Mheshimiwa MCA Nairobi West, alikuwa amekuja na motion at least watu wawe wanapata maji na 50 cents wale wako kwa hizo vijiji. So unapata mtu amenunua maji kweli kwa Nairobi Water, maybe kwa hiyo mtungi maybe ameuziwa shilingi 2, lakini yeye kwake anauza 20 shillings. So kukiwa na regulations na mtu yeyote anauza maji akuwe na license, itakuwa rahisi. Then kuna hiyo shida ya watu kufungia wale wengine maji. Unapata wale vendors wanafungia wananchi maji ili iende kwao. Wakiharvest yote, hiyo wiki yote ni kazi yao ya kuwauzia. So ikifuatiliwa vizuri, na kwa sababu tunajua Nairobi Water iko na watu wengi sana walikuwa employed wakati wa Governor Kidero. Kwa hivyo wafanyikazi wako waangalie, wachunguze, waone ni nani anaiba maji, nani anafungia wale wengine maji, nani anauza maji, ako na leseni ya kuuza maji. Shida ya maji itapungua. Then hizo
Kwa hivyo hii ni mikakati ambayo inaendelea kwa sasa.
inaendelea kwa sasa. Ile ingine ni hizo water bowsers. Tuko na mingi sana ziko kwa county government. Ile kitu tunaweza omba tu governor ni zijulikane every sub county mko na gari ngapi, inapeleka maji wapi.
'Cause kama mimi kwangu nikikosa maji nafaa kununua kwa hiyo water bowser iniletee maji safi, iweko kwa bili yangu ya maji ili tuwe tunatumia maji safi. Kama ni wale residents, kwa sababu kuna watu wako na manyumba kubwa kubwa, wanaletea watu maji safi, wananunua kwa county government maji safi inawekwa kwa bill ile ya maji. Hata kama hakuna hiyo maji ya mfereji, wanaletewa na hiyo water bowser na watu watatumia maji safi.
Naam. Joan, ni kipi nisaidie kuelewa hapa kwamba kulikuwa na ule mpango ambao ulianzishwa na NMS ambapo baadhi ya Wakenya katika sehemu mbalimbali katika kaunti ya Nairobi wanapata maji kupitia iwe ni visima ambavyo vimechimbwa ama yale malori ya maji ambayo yanaenda yanapeleka maji sehemu fulani. Ukiangazia usambazaji maji kwa njia hiyo ya kupeleka malori, na kama kaunti ingejenga mabomba, ingetengeneza mabomba ya kwenda kwa nyumba za watu, ni ipi ambayo itagharimu pesa nyingi? Ni ipi ambayo itasaidia Wakenya kupata maji katika kaunti ya Nairobi haswa kwa gharama ya chini?
Kuna kile tunaita the ideal situation, alafu kuna kile ambacho kinawezekana.
Naam.
So ideally ingekuwa vizuri kama kila mtu angepata maji kwenye tap. Kumaanisha ideally government ingeweza ku put in place hizo pipes. Lakini ni vigumu, si rahisi. Ndio maana tunatumia zile pipes za kitambo mpaka wa leo, na pia kuna ile tunaita last mile connections ambazo zinafanywa na water service providers. Lakini pia hao water service providers wako na their areas of operation, their regulated areas. So kuna sehemu ambazo hawawezi fikia kwa sababu mandate yao haijafika pale. Sasa ndio tunakuja kwa hii what is possible. Tuko na ideal ambayo nimeongelea sasa na ile what is possible, ambapo pale kwenye water utilities hawawezi kufikia. Sasa kuna wale small service providers, small water service providers. So kila ambacho tunaweza kufanya ni kwa capacity build, kuhakikisha kwamba they remain in operation. Kwa sababu mara nyingi unapata kuna wale ambao wanafanya kazi vizuri sana, wana treat maji vizuri, wana supply maji vizuri, lakini baada ya miaka kama miwili inakufa. Those water supply systems zinakufa kwa sababu ya nini? Mismanagement. Sasa hapo ndio civil society organizations kama example ina come in. Kuwa support, kuhakikisha kwamba wana maintain integrity. Lazima integrity ikue na kuavoid issues za corruption ndio waweze ku survive. So kujibu swali lako, yes, ingekuwa vizuri kukuwa na pipes kila mahali, lakini haiwezekani, kumaanisha wengine itabidi wa rely on the small water service provider. So we support them kuhakikisha kwamba maji ambayo wanapatiana including hizo bowsers zimekuwa well treated na kwamba imeangaliwa vizuri ili watu wapate maji safi.
Iwapo serikali za kaunti zitaamua kufanya, haitawezekana.
Inawezekana, lakini kwa gharama ya juu sana. Kwa sababu kama naweza kukupatia statistics kidogo ambayo ilikuwa released na WASREB wiki iliyopita, unapata asilimia 62%, 62 ya Wakenya ndio wanapata maji safi through these water service providers. Sasa the remainder 38% hawapati kupitia the service providers or water utilities. So unaona kuna a huge gap ya kufill. Hata wakisema counties waweke in place mikakati, ina gharama pesa nyingi sana. Na tumekaribia 2030. Kama nchi as Kenya tulisema by 2030 tunataka kila mtu awe anapata maji through hizo pipes unauliza kwa nyumba, lakini bado tumebakisha 7 years peke yake. Na ndio tuweze kuhakikisha kwamba kila mtu anapata kwa nyumba maji, tunahitaji karibu 1.8 trillion shillings. Na wakati huu budget ya maji ni karibu 600 billion. So unaona kuna deficit ya karibu 995 billion. So ni vigumu. Ni vigumu.
Kwa hivyo swala la maji tuseme ni kama thuluthi moja ama a third ya ile bajeti yetu ambayo tumeisoma ya taifa.
Yeah.
Tuko na njia ndefu ya kwenda.
Bila shaka safari ni ndefu kwa kweli. Hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo najaribu kupata jumbe hapa ambayo ilitumwa na mkazi wa Nakuru kabla ya kumsikiza Marian na wananchi katika kaunti hiyo wamesemaje kuhusiana na kupatikana kwa maji. Naona itabidi nisome jumbe hiyo baadaye, maki bado siipati. Marian, hujambo? Hebu tueleze hali ya maji katika kaunti ya Nakuru iko vipi?
Patrick utanikiu. Naam, shukran Mashirima. Tutakuwa tukizungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Nakuru kuhusiana na uhaba au uwepo wa maji katika kaunti hii. Kuna sehemu tofauti katika maeneo bunge ambayo hushuhudia ukosefu ama uhaba wa maji mara kwa mara, lakini nitakuwa nikizungumza na wakazi hawa kuhusiana na mikakati pia ambayo wanahisi kuwa serikali ya kaunti pia inaweza hakikisha kuwa maji imepatikana, maji safi pia imepatikana kwa wakazi wote. Nikianza tu na mwanabodaboda huyu, ukianza pengine na jina lako uweze kutueleza pengine maeneo gani ambayo yale unaishi, pengine uweze kutueleza kama kuna ile uhaba wa maji na ni nini haswa inaweza fanyika ili kuhakikisha kuwa maji inapatikana.
Kwa majina anaitwa Francis Mtonyi, mkaaji wa Nakuru, eneo la Ronda. Eneo letu la Ronda, maji ambayo inakuja kwa kupimiwa, kwa sababu unapata maji tutapata Jumatatu hadi Jumatatu, kwa sababu tukiuliza wenye maplot wanasema maji yako. Sasa tunashindwa maji kama hakuna, tutakuwaje wakaaji wa hapo bila maji? Sasa tukiwauliza wanasema hiyo ni kazi ya serikali ya kaunti. Na serikali ya kaunti ukiuliza wanasema kuna maji, lakini sisi wakaaji wenye watumizi ambao tunatumia hiyo maji hatuioni hiyo maji, na tunashindwa maji yenyewe iko wapi? Na maji yenyewe tena ikija, maji yenyewe bado ni chafu, maji si safi ile unaweza taka hata kuichota na ukunywe hapo hapo. Yeah.
So, kwa hivyo pengine unadhani ni nini haswa inafaa kufanyika? Ni serikali ya kaunti inafaa kushirikiana ili kuhakikisha na mashirika haya tofauti ya usambazaji maji ili kuhakikisha kuwa maji inapatikana?
Ndio, hiyo serikali inafaa kushughulika na wakae na wale ambao wenye manyumba za wenye wamiliki manyumba, waelewane, wajue tatizo ambao sisi wakaaji wenye tunakaa kwa hizo maploti, kile ambao hii shida yenye tunapitia kupitia maji, sababu bila maji hatuoni kama tuna makazi mazuri hapo, sababu maji ndio kila kitu. Kwa hivyo serikali inafaa kushughulika na wakaaji, washirikiane wote mpaka na wale wakaaji wa wenye hizo manyumba. Na
Shukran. Nizungumze pia na mkazi mwingine, ukiweza kuanza tu na jina lako uweze kutueleza kuhusiana semi zako kuhusiana na uhaba ama uwepo wa maji katika kaunti, pengine ni changamoto ambayo inajitokeza pia kwako kama vile ambavyo wenzako wanasema.
Kwa majina naitwa Eric. Eneo langu la Barut kuna shida ya maji. Sitasema ati hakuna shida kwa sababu tumepitia mengi kupitia maji. Pale mengi ya maji tunatumia ni kisima imechimbwa. Hii kisima zikichimbwa hata ndio tupate hizo maji, wale watu wanahitaji pesa ndio wakupe maji kutoka kwa eneo lao. Hawana vifaa ya kutosha ya kufanya usafi ya ile maji ili tuitumie vizuri. Na maji kupitia serikali ya kaunti walileta maji ya Nawasco, haijafika hata sehemu yenye niko, pipe ilienda ikakwama barabarani mpaka saa hii tuko pale, manyumba ni mingi, tuko wengi na hatuna maji ya kutosha. Najua sehemu ya department ya Nawasco, najua wako na wale wanajifanya department ya sales. Inastahili hao watu wa tembee waangalie sehemu hii iko na watu kiwango hii, inastahili tutapata hii maji iwafikie kiwango gani. Kama ni mapump ya kuongeza, waongeze mapump, maji ifike, washirikiane serikali ya kaunti ili maji patikane ya kutosha. Na kitu kingine nitaongeza, najua tuko na wale waheshimiwa wetu na najua wanawachapa kazi kama Rama, Kirui, najua wataangalia kama ni kwa nini hiyo maji haiwezi fika na wananchi wa eneo wa Barut wapate maji kila mmoja. Hiyo ndio kitu mimi nitaweza sema. Yeah, asante.
Shukran. Pengine nipate semi zingine kutoka kwa wakazi, pengine uweze kutueleza kuhusiana na kama changamoto ya ama uhaba wa maji ni kitu ambayo unashuhudia kila siku na ni nini haswa inafaa kufanyika ili kuhakikisha kuwa maji yamepatikana katika maeneo ambayo wakazi wanaishi.
Okay, thank you very much. My name is Mr. Robert Makoha Wangoho. I'm the president Bunge la Mwananchi Nakuru County, and I'm a resident of Nakuru Town West. Yeah. And for that reason kuna shida ambazo tumepitia Kama changamoto ya maji, unapata maji yenyewe imekuwa rationed to an extent that it only comes siku mbili kwa wiki, that is Monday and Friday. Na hizo siku ambazo maji yanakuja, una realize like for the first one hour maji inakuja ni chafu kwanza, and then maji hii inaanza kuja, unashtukia tena imeisha. So my question is, who is playing who? Who is fooling who? County government na NAWASCO at large should come out na watuambie ni nani anashika hii maji, kama kuna cartelism in the ministry that is concerned with the provision of water, wakuje watuambie, kwa sababu mwananchi anaspendi pesa kuinstall maji na hata wale ambao wanaishi kwa plots wanalipia hiyo maji, and it is unfortunate sasa wakati wa maji kutegwa inafika, inasemekana kwamba there is no sufficient water, na ukiuliza for an explanation, there is blame game going on. Mtu anasema, "Oh, kuna maji imeenda showground." Like soon there will be show that will be going down there in London Estate. Now utakuwa unasikia saizi tetezi wanasema, "No, the water has been directed to the showground to make the plants to flourish so that we attract the people wenye watakuwa wanaenda huko kuona hizo produce za agriculture." That is not sio reason enough ya kuexplain kwamba binadamu ama mwananchi wa Nakuru anafaa kupata maji chafu ama maji ambayo ni kidogo ama maji ambayo some days inakosekana. Yes.
Shukran. Nipate semi ya mkazi mwingine uweze kutueleza. Kwa sasa tumeona wakazi wakizungumza kuhusiana na changamoto ya maji ama uhaba wa maji. Pengine nini haswa serikali ya kaunti inafaa kuhakikisha pia na baadhi ya vituo tofauti kama vile NAWASCO ili kuhakikisha kuwa maji inapatikana?
Naam, asante sana. Jina langu ni Ben Donga, mimi mkaaji wa Mbaruku, na Mbaruku huwa tunasaviwa na watu ambao wanaitwa Naruwasco. Naruwasco sio Nawasco, kuna tofauti ya Naruwasco na Naruwasco ni ambao wanawapatia maji watu kutoka mashambani Lulo. Sisi katika Lulo tuko na changamoto kwa mara ya kwanza kwamba tunapata maji mara moja kwa wiki, na wakati ambapo wanafanya billing wanakupatia standing charge ya 350 ili hali umepata maji mara nne kwa mwezi. Unaona kwamba hata kama wanawalipisha per unit hawafai, wanafaa kuiweka iwe per unit ili ukuwe unahesabiwa zile unit ambazo umekunywa, sababu kwamba na wakati mwingine unakuta kwamba yale maji ni machafu, yanakuja yakiwa maji machafu. Serikali inafaa invest sana na kununua dawa ya kuweka maji, kuboresha maji, maji yale yawe maji masafi kwa wananchi. Sana sana sisi watu wa Nakuru ambao tumeishi Nakuru, utakuta kwamba huwa tunajulikana sana kwa meno yetu, sababu ya maji kuwa machafu na maji kuwa sana sana unakuta kwamba watu wa Nakuru wanajulikana kwa meno yao, utakuta kuna tofauti sana na mtu mwingine. So tunasema kwamba ni vizuri sana serikali invest na kuboresha maji, ile dawa ya maji ambayo huwa inawekwa kwenye maji, watengeneze maji na maji hayo yawe maji bora ya watumizi wa Nakuru.
Shukran, shukran. Naam, kama ulivyosikia ndio semi ya wakazi wa kaunti ya Nakuru kuhusiana na mada hii ya leo kuhusiana na uhaba wa maji na jinsi ambavyo serikali ya kaunti inaweza shirikiana kuhakikisha kuwa imeboresha maji, na wakisema kuwa vituo tofauti vile ambavyo vimewekwa kuhakikisha kuwa wanasambaza maji, wahakikishe kuwa maji haya ni safi na ambayo wakazi wa kaunti ya Nakuru wataweza kutumia. Kwa hivyo ni semi tu ambazo tutazidi kupata kutoka kaunti tofauti, lakini ikiongozwa na nahodha wa kipindi hiki Mashirima Kapombe. Lakini kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi, kisha baadaye Mashirima atarejea na kuzungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti tofauti kuhusiana na mada hii ya leo.